Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV, siku ya leo tumekuja na mada adhimu sana, mada nzuri sana inayozungumzia mbwa hawa watatu ameruhusu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Waislamu kuwa nao au kuwafuga. Mbwa hawa watatu amewaruhusu Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallama Waislamu kuwafuga. Hii ndio kichwa cha habari cha maudhui yetu ya siku hii ya leo. Ndugu zangu katika imani, katika darasa ambazo nyuma zimepita tuliwahi kuwazungumzia nyumba saba, kwamba malaika hawaingii katika hizo nyumba saba. Tulizungumza katika darasa hilo na tulimgusia kidogo mbwa. Lakini leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na darasa hili la leo la kuwazungumzia mbwa watatu ambao Muislamu karuhusiwa kuwafuga. Wale wenye mbwa, wanaifuga mbwa, wale ambao wanaikaa majumba ya kifahari wana mambwa, wasikilize kwa makini sana darasa hili kwamba ni mbwa gani. Na kwa nini tumzungumzie mbwa? Kwa nini tumzungumzie leo mbwa? Tunamzungumzia mbwa kwa sababu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, innal malaikata, kwa hakika ya malaika, la tadkhul baitan, malaika huwa hawaingii nyumba, fihi kalbun wasuran, malaika huwa hawaingii nyumba ambao ndani yake nyumba hiyo panafuga mbwa na ndani yake nyumba hiyo kuna mapicha. Haya ni maneno yake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba malaika hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake inafuga mbwa na ndani yake kuna mapicha. Haya ni maneno sahihi kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kutokana na hadithi hii ya Mtume tukaona leo tuje tuwaambie sasa, tuwaelekeze, je, ni mbwa wa aina gani au Muislamu anaruhusiwa kufuga mbwa katika nyakati gani au mbwa wa sampuli gani ambaye anaruhusiwa kufunga? Ndio hapa kaa kitako, kaa vizuri sasa uweze kuchukua faida hizi na uweze kuchukua vitu adimu sana hivi uweze kuwa navyo, kwa sababu leo kuna mtu mwingine anafuga mbwa kama fashion tu, kwa vile mtu fulani anayo basi na yeye anayo. Kwa hiyo fulani anafuga basi na yeye anafuga. Tuna yale mambo ya kizunguzungu sana yale, tuna ule uzunguzungu sana. Sasa leo tuangalie vizuri sana. Unaweza ukajiona leo una uzunguzungu sana, kumbe ukaharibikiwa. Kwa hiyo tuangalie mbwa gani ambaye huyu haruhusiwi na huyu hapa anaruhusiwa. Na imani sasa unashachukua peni na karatasi, twende tukaangalie hadithi ya Mtume Muhammad ambaye sasa hapa ndo amewachambua hao mbwa ni wa aina gani, ambao hawa Muislamu akifuga hawa ni ruhusa kuwafuga na kuruhusa kuwa nao. Hapa ndo sikiza kwa makini sana sasa ndugu yangu, mbwa gani ambaye karuhusiwa na mbwa gani ambaye hajaruhusiwa. Mtume anasema harama alaina tarbat alkilabi, tarbiyat alkilabi, kwamba ametuharamishia sisi kuwalea, kufuga, yani kulea mbwa, illa fi thalathati ahwali, isipokuwa katika maeneo matatu. Tumeharamishiwa sisi, Mtume anasema tumeharamishiwa sisi kuwalea mbwa, isipokuwa katika hali tatu hizi. Katika hizi hali tatu basi kuwa na mbwa ruhusa. Hali ya kwanza, alkalbun saidin, alkalbu saidin, huyo ndo wa kwanza huyo, au siyadin, yote sawa tu, au siyadin, yote sawa tu. Wa mwanzo kabisa ni mbwa unayeruhusiwa kufuga ni yule mbwa mwenye kuwinda, yaani umechukua mbwa ambaye kazi yake kubwa ni kwenda kuwinda wale wanyama waliohalalishwa kuliwa. Alkalbu Saidin, wanyama wale ambao wamehalalishwa kuliwa. Basi ukifuga mbwa kama huyo ni halali kuliwa, ni halali kufuga na wala hakuna mushkeli wa aina yoyote. Kwa hiyo huyu ni wa kwanza ambayo tumeruhusiwa si kufuga katika misingi na taratibu za Kiislamu. Kwa hiyo wa kwanza ni ule mbwa ambaye yeye kazi yake ni kuwinda. Wa pili alkalbu maashan. Mbwa wa pili ni ule mbwa ambaye huyu kazi yake kubwa ni yule ambaye unakwenda naye machungani, kazi yake ni kulinda mifugo yako unapokwenda machungani. Unakwenda naye machungani na kazi yake kubwa ni kulinda mifugo yako. Ni kulinda mifugo yako. Huyu ni mbwa wa pili ambaye kisheria tumeruhusiwa kumfuga na wala hakuna mushkeli wa aina yoyote kwa maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mbwa wa pili ni huyo. Na hapa nikupe faida kwa mtu ambaye atakayefuga mbwa ambaye hayupo katika misingi hiyo ambayo tumeieleza hiyo, basi kila siku iendayo kwa Mungu anapunguziwa thawabu. Kila siku iendayo kwa Mungu anapunguziwa. Na hadi maneno ya Mtume anasema, man amsaka kalbun, yoyote yule ambaye anayevifuga jibwa, fa innahu, kwa hakika mtu huyo, yankus kulla yaumin min amalihi qiratin, mtu huyo anapunguziwa kila siku qirati, maana anapunguziwa katika mema yake. Kwa mtu ambaye anafuga mbwa bila sababu yoyote, akalichukua tu jibwa akawa analifuga, basi kila siku iendayo kwa Mungu anapunguziwa mema yake. Kwa hiyo mbwa wa pili ni yule mbwa ambaye unakuwa naye katika machungo kwa ajili ya kulinda wanyama wako wale ambao unakuwa nao kuchunga. Na mbwa wa tatu kalbun, ni mbwa wa tatu ni yule mbwa ambaye ni mbwa ambaye anakulindia mazao yako. Ni mbwa ambaye kazi kubwa huyu ni kulinda mazao yako. Huyu ni mbwa wa tatu ambaye Muislamu karuhusiwa kuwa naye. Mbwa wa kwanza tumesema ni mbwa ambaye kazi yake kubwa ni kwenda kuwinda wanyama wale ambao waruhusiwa kuliwa. Mbwa wa pili ni yule mbwa ambaye anakulindia wanyama wako pindi unapokwenda katika machungani. Na mbwa wa tatu kazi kubwa yeye ni kulinda mazao yako, yale mazao uliyovuna na kuyapata, basi mbwa huyu anakwenda anayalinda. Lakini ukilichukua jibwa tu ukawa unalifuga bila mpango wote, kwa vigezo vingine vyovyote vile ambavyo isipokuwa hivi, Mtume anasema man amsaka kalbun, yoyote ambaye anaifuga mbwa, fa innahu yanqus kulla yaumi min amalihi qilatu, basi mtu huyo anapunguziwa kila siku aendayo kwa Mungu, anapunguziwa mema yake kwa mtu ambaye anafuga mbwa bila sababu ya aina yote. Kwa hiyo mbwa tuliruhusiwa kuwafuga ni hawa watatu ambao hawa tumeruhusiwa kuwafuga. Kwa nini Mtume amesema Waislamu tusifuge mbwa isipokuwa kwa hali hizi tatu? Kwa sababu innal malaikat, kwa hakika malaika ya la yadkhulul baitan, huwa hawaingii nyumba, fihi kalbun, ndani yake ina mambwa, wasuara wasura na ina mapicha. Kwa hiyo tumekatazwa kufuga mbwa, sababu yake ni hii. Sababu yake ni hii kwamba nyumba ambayo inafugwa jibu alipo tu kama fashion fulani hivi, kama pambo fulani hivi, ukalichukua tu umeliweka nyumbani kwako, basi nyumba kama hiyo inakuwa mtihani na malaika huwa hawaingii nyumba kama hiyo ama ndani yake ina mbwa. Kwa hiyo tumeruhusiwa kufuga mbwa katika hizo hali tatu ambazo kwamba nimezieleza, na imani kwamba kila mmoja wetu amezielewa na kila mmoja amezisikia. Cha msingi tu basi tuende tukazifanyie kazi biidhnillahi taala, ili tuweze kuwa nazo katika hali hizo tatu tumezieleza, na imani umenielewa vizuri sana. Cha msingi nenda kaifanyie kazi hali hiyo insha Allah. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.